Hivi karibuni ndani ya Mombasa TV.
Ahlan wa sahlan wa marhaban. Karibu katika dakika 30 na mimi wako Nyanya Rukia. Utapata habari nyingi za kushangaza, za kupendeza na hata nyingine pia za kuudhi. Kipindi hichi ni Nyanya News, kama unavyojua atakupatia habari kutoka sehemu mbalimbali. Lakini kabla tuanze, kwanza mjukuu wangu, nataka nikupatie kibwagizo cha habari za leo. Kizaazaa chatokea Bombo baada ya watu kutapeliwa.
Aliyeniuzia mimi nikimpigia simu hapatikani. Ni kijana yuaitwa Zuberi.
Namjua kama muuza mashamba wa huku Bombo.
Nampigia simu toka nimeingia kutoka safari simpati kwa simu yake.
Uchawi pia nao. Akishakuuzia shamba, wewe mwenyewe ukija hapa shamba hulioni.
Sikiza, ngoja.
Mbona Wasipigane kwa runinga, wasipigane hao.
Alo nyanya. Ngoja, mko live, mko live. Nyanya, huu ni utata na watu wako na hasira nyanya, kwa hivyo mniwe radhi.
Uchawi yafumaniwa Likoni Kwale baada ya wananchi kutoa malalamiko.
Nyumba ina vituko na kuambia mapaka kila kona.
Kuna mazinga umbwe kibao mpaka mimi na mimi sielewi.
Kuna nyumba ambayo inakosa majini.
Ngaja kijapanga hapa hakaya, tena mwenye nyumba pia yuko mbali.
Hiyo ni sample umekanyaga.
Nyanya,
You will die.
Mzee Saidi kweli ni mchawi na uchawi upo kwako studio Juma Salim.
Asante baba, asante, asante misi we. Kusoma news ni news kweli. Mtu atolewa mbio. Wanga katika timbwili la ughaibuni kuna walioatwa na mabwana waliokuwa Saudia na Katari. Chuma anacho mwaka huu.
Kuanzia aende Arabuni haja niangalia na kitu chochote.
Mimi sijui kama alioa we ama alifanya nini, lakini navaa na ng'ara wenzangu na damshe si damshe.
Ameniachia watoto watatu, mimi nahangaika, nauza mchicha, mara kibanda nifungue kifungwe.
Nkaja nikaambiwa alio mwanamke kutoka Likoni aitwa Ncha Mosi. Sasa hizi nishafinika walio wangu wanangu wankula na boro walangu la kundre tushiba, niko hapa.
Nyanya, habari ndiyo hiyo.
Oh, na nilikuwa nafika producer. Nafika wapi? Nafika. Oh, hai, oh, hai. Sijalala.
Unatazama Mombasa TV, kurunzi ya Pwani.